Vipi?
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma. Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Mwanza ni ile ile. Mwanza wai.
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Oh, tumejipanga tutaisoma.
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Geita ni ile ile. Geita vipi huko?
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Aha. Umejipanga kweli?
Naitwa Shilinde Maziku Mwaranyambo. Mimi ni mkazi wa Geita mjini na pia vile vile ni mjumbe wa mkutano mkuu wa jimbo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kiukweli mimi kama mwanachama Chama cha Mapinduzi, kuna mambo ambayo yameendelea katika uchaguzi huu wa kura za maoni ndani ya chama, kiukweli hayakunivutia na hayakunipendeza. Ndicho maana nimefikia hatua hii ya kuzungumzia hili swala, limenikera sana. Kwanza kabisa, mchakato toka mwanzo, kuna mambo ambayo yalitokea. Tulitegemea watu ambao tulitamani majina yangerudi, lakini hawakurudi, yalikatwa. Kuna mtu mmoja hapa ambaye naye ni mgombea pia akawa anatamba Geita hapa, anasema mimi kwa pesa hamniwezi, nimegharimika bilioni 2 kuonga kamati kuu, kuonga halmashauri kuu ili kusudi jina la mtu fulani likatwe. Siwezi kutaja majina, ila nafikiri watu story hizi zote wanazielewa, mjini zipo. Umeona? Akatumia pesa hizo bilioni 2 akahonga kamati kuu, akahonga. Sasa nikajiuliza, hivi kweli tunaendeshwa na pesa? Sawa, kweli akafanikiwa yule bwana, akawa jina limerudi la kwake, lakini yule ambaye alikuwa amezamiria akatwe, kweli akakatwa. Basi tukasema family life, tuendelee na uchaguzi. Tumekuja kwenye uchaguzi tena, yanatokea mambo ambayo pia vile vile ni uvunjifu wa sheria za nchi yetu. Mpaka nikafikia kipindi nikajiuliza sana, hivi kwa nini rushwa imekuwa ikikisiri ndani ya Chama cha Mapinduzi? Yaani mgombea yule baada ya kuona amekata jina la mgombea mwenzake kule makao makuu, akaja huku sasa anapita, akawa anapita kwa kila mjumbe. Mjumbe mwanaume anapewa 50,000, mwanamke anapewa 40,000 na kitenge. Kwa hiyo kiukweli tu niseme kwamba Geita imekwenda kuchafuliwa na matajiri. Watu ambao ni matajiri, wana pesa, wanataka madaraka kwa kutumia pesa zao, wamekwenda kutuharibia Geita yetu. Imefikia hatua kwamba hapa Geita kama hauna fedha huwezi kugombea. Kama hauna fedha wewe unakuwa ni mtu ambaye ni mfata upepo, unakuwa nyuma nyuma ya watu, mbeba mabegi ya wagombea. Lakini wewe ukisema utie nia ugombee, watu watakuja wenye fedha, aidha utakatwa jina lako ama watu watapewa pesa ili mradi wakuseme vibaya, aidha wakunyime kula kabisa.
Nasemaje?
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Wataisoma namba.
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Lindi ni ile ile, Lindi mnasemaje?
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Wataisoma namba.
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Zanzibar ni ile ile, CCM ni ile ile,
CCM ni ile ile, oh ni ile ile.
Unguja ni ile ile, mkoa mjini mnasemaje?
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Aha, au wataisoma namba.
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Oh. Unguja ni ile.
Hiki ni chama chetu, sio chama viongozi. Viongozi mzinguo, mkijipenda wenyewe. Chama mali yao, chama mali yetu. Sami nduguye Chimbi, chama mmekipoteza. Hati kama hamuoni, huu ndio ukweli. Chimbi nilikuamini, sasa najawa bumbuazi. Hata 2015 Lowassa alikuahidi kitu? Sami nduguye Chimbi, chama mmekipoteza. Haijawahi tokea katika taifa lolote ati katibu na mwenyekiti wanagombea urais. Chama ataongoza nani katika hali kama hii? Sami nduguye Chimbi, chama mmekipoteza.
Elizabeth Bigambo Lazaro, nilikuwa mgombea kwenye nafasi ya udiwani kata ya Kalangalala, na tuliochukua fomu ni wanawake watatu. Cha ajabu hakuna mwanamke hata mmoja aliyeteuliwa. Sasa ukijiuliza, mimi ni kiongozi wa chama, nimekihudumia chama zaidi ya miaka 10 na mpaka sasa hivi mimi ni katibu wa chama, inakuwaje nakosa sifa ya kuteuliwa?
Ina maana kwamba sikuteuliwa kwa sababu sikuwa na pesa. Waliokuwa na pesa ndio majina yao yaliteuliwa. Lakini bado kwenye mchakato wa uchaguzi kiukweli pesa nyingi sana ndo zimetumika. Wagombea wengi, baadhi ya wagombea waligawa vitenge, waligawa pesa. Mpaka kuamkia uchaguzi watu wanagawiwa pesa, wanagawiwa vitenge. Sasa haki iko wapi? Hebu mimi ninaomba Chama cha Mapinduzi turudi kwenye katiba yetu ya chama inavyosema. Hiki chama ni cha watu, ni cha wafanyakazi na wakulima. Lakini sasa imeonekana ni cha watu matajiri. Ukiwa huna pesa upati nafasi kwenye chama. Tunaomba mtu anapochukua fomu ateuliwe kutokana na sifa zake, sio watu wafate pesa. Pesa inatuletea viongozi ambao sio bora. Tunachagua viongozi lakini bora viongozi, lakini sio sahihi. Kwa kweli swala la rushwa, Chama cha Mapinduzi tunaomba tulikemee sana. Vizazi vyetu vinavyokuja tutakosa kupata viongozi kwa sababu ya pesa.
Waamini sana tangu tukiwa vijana, sasa sote tuna mvi. Chimbi umetusaliti, katibu mkuu chama ungesimama chamani. Sami nduguye Chimbi, chama mmekipoteza. Hauwezi kuwa makamu na kiti uraisi, kumbe mpo chamani kuyafanya yenu. Sasa chama akiendi, jali maslahi yenu. Sami nduguye Chimbi, chama mmekipoteza.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Samson Maguza, mwenyekiti wa tawi la Chama cha Mapinduzi tawi la Katoma. Swala la uchaguzi katika jimbo la Geita mjini ni jimbo nafikiri limeongoza Tanzania kwa rushwa. Rushwa ilikuwa imekisiri. Wagombea takribani baadhi ya wagombea wamevunja ahadi namba 4 ya mwanachama kwamba sitatoa rushwa wala sitapokea rushwa. Hapa rushwa ilikuwa ni waziwazi hadharani. Watu wamenunua mapikipiki, watu wamenunua mabaskeli, walikuwa mavitenge, fedha zilikuwa hadharani, milioni 2 2, laki 3 3, laki 4 4, 50,000, 40,000. Ilikuwa ni rushwa ambayo iko hadharani wazi wazi, na ndio maana nazungumza kati ya majimbo yote Tanzania, nafikiri jimbo la kwanza lililoongoza kwa rushwa Tanzania nafikiri ni Geita mjini, ambayo sina mashaka kabisa, hata vyombo vya ulinzi na usalama vinajua, TAKUKURU wanajua, usalama wa taifa wanajua, viongozi wengine waandamizi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya chama chetu wanajua kabisa kabisa kwamba rushwa imeongoza, imekisiri Geita. Kwa hiyo uchaguzi uliofanyika hapa Geita ni wa rushwa, sio uchaguzi wa misingi ambayo imewekwa na chama chetu, ambayo imeweka taratibu, kanuni za chama. Hapa zimevunjwa taratibu na kanuni zimevunjwa wazi wazi, sio kujificha wala sio rushwa kwenda pembeni wakapenda hadharani. Na bahati nzuri natamka kwamba vyombo vya usalama vinajua, kwa sababu hili jambo lilikuwa liko wazi. Kwa hiyo uchaguzi, ukiniuliza swala la uchaguzi Geita mjini, ilikuwa ni uchaguzi wa rushwa.
Ile ile. Wazazi mnasemaje?
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Mnasemaje?
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Aha. CCM ni ile ile. Tanga vipi?
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Twende Tanga.
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Kilimanjaro.
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma. Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
CCM ni ile ile. Arusha mnasemaje?
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Mnasemaje Arusha?
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Kweli? Mko wapi watu wa Manyara? Mnasemaje?
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Wataisoma namba.
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Ah, sijawasikia watu wa pwani huko. Mnasemaje?
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Mmejipanga?
Tumejipanga, mwaka huu wataisoma.
Morogoro.
Mnatufundisha nini viongozi chini yenu, wenye viti, makatibu, wajumbe nao vikaoni, kila mmoja jali yake. Rushwa chamani pokea. Sami ndugu ya Chimbi, chama mmekipoteza.
Niona watu walipoona Ridhiwani kapita bila kupingwa wakasema, wao unajua hakuna demokrasia. Hata uchaguzi uliopita hakuwa na mpinzani ndani ya CCM. Na kabla ya hapo pia uchaguzi mwingine ule pia hakuwa naye mwingine. Kwa hiyo unashangaa safari hii katika wilaya, katika mkoa wa Pwani huu kwa kura za CCM wilaya Bagamoyo inaongoza. Kwa hiyo usishangae yanayoendelea, ni mkoa, ni wilaya ya CCM.
Kisa cha hasira kanijibu, ataweza kuvumilia kuniona nikiongea na mtu mwingine. Oh, kosa sio lake, ni mori wa mapenzi umemzidia, acha nimpe pole. Oh, kosa sio lake, ni mori wa mapenzi umemzidia, acha nimpe pole. Oh.
Rudi nyumbani, tafrija bado haijafikia kilele, kaanza kununa. Nilipomuuliza kisa cha hasira, kanijibu ataweza kuvumilia kuniona nikiongea na mtu mwingine. Oh, kosa sio lake, ni mori wa mapenzi umemzidia, acha nimpe pole oh. Oh, kosa sio lake, ni mori wa mapenzi umemzidia, acha nipe pole oh. Hata unapokuwa na mama sehemu kama hizo, jaribu kujiwekea heshima na kueleza bwana Kaibego, hadhi yako itakuja shuka.
Kama hizo kitu muhimu we Kaibego, tunza heshima ili mpenzi lipate kumea. Wewe ni mtu mzima, yafaa ujitulize.
Hata unapokuwa na mama sehemu kama hizo, jaribu kujiwekea heshima na kueleza bwana Kaibego, hadhi yako itakuja shuka.
Kama hizo heshima o Kaibego itakuja shuka o, matata ya nini ma itakuja shuka matata ya nini Kaibego
Hata unapokuwa na mama sehemu kama hizo, jaribu kujiwekea heshima na kueleza bwana Kaibego, hadhi yako itakuja shuka.
kama hizo heshima Kaibego.
Kwa majina naitwa Asha Asmani Ismaili, ni mwenyekiti wa UWT tawi la Tambukareli. Kwa kweli mchakato, kwa mimi uzoefu nilionao mpaka kufikia hapa, ule uchaguzi ulikuwa sio wa haki. Ulikuwa sio wa haki kwa sababu kwanza, kipindi cha watu wanajitambulisha tulikatazwa kupiga makofi wala kumhoji kiongozi wa aina yoyote ile. Kwa hiyo sasa inatuletea sintofahamu ya kwamba kama mimi ambaye sina pesa, ambaye sina mali, na hii siweza kugombea tena mwenyekiti wa UWT kwa sababu sina hela. Kwa hiyo inaonekana siasa ya sasa hivi ni ya pesa. Mimi wito wangu nilikuwa naomba warekebishe hili swala. Kama hawakurekebisha, basi sisi wa chini sidhani kama tutagombea tena, kwa sababu hatuna pesa.
Bunge maneno.
Apiso apiso ngoma mimi na wewe o, wewe na mimi ewe ponda mimi na wewe o, ewe kimbuti mimi na wewe o, ewe mawazo mimi na wewe o, kasule mopepe o, mimi na wewe o, kala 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 mazo mimi na wewe o, wewe na mimi o, ewe kimbuti o, mimi na
Katika kura maoni, wajumbe wajinasibu watiania kadhaa wanipa changu kitu nirejea nyumbani 300,000 kibindoni. Sami ndugu Chimbi, chama mmekipoteza.
Kwa Julius Buzozo, jina maarufu Ngarukie, ni mkazi wa Geita mjini, mtaa wa Msala Road. Mchakato mzima wa uchaguzi naweza nikasema kwamba baadhi ya wananchi hatukufurahia mwenendo mzima, sababu uchaguzi mzima umegubikwa na rushwa. Watiania wengi wamekuja kwa nguvu sana kwa kutumia pesa, kwa kuwashawishi wajumbe kwa pesa na vitu mbalimbali. Nimeona kuna baadhi ya watiania walidiriki kununua mpaka vyombo vya moto kama bodaboda. Kuna baadhi ya wagombea walinunua baiskeli. Vile vile mwenendo mzima uligubikwa na rushwa, haukwenda sawa. Ina maana kama sisi wananchi wa jimbo la Geita mjini wengi hatujaridhishwa na mwenendo wa uchaguzi. Ukiona mtiania anakuja kwa nguvu kwa kutumia mabilioni ya pesa, ina maana huyo si hawezi kuwahudumia wananchi ipasavyo, sababu yeye amekwenda pale kwa maslahi yake mwenyewe. Kwa mfano siku ya mwisho ya uchaguzi kuamkia kesho uchaguzi, tuliona wajumbe wanatembea na kanga na vitenge. Wanakuja kabisa wanasema tumepewa pea mbili za vitenge na shilingi 40,000. Na maana mtu kama huyu anaenda kuchagua kwa kutumikia zile fedha alizopewa pamoja na zile mali, si kwa ridhaa kwamba apate kiongozi bora.
Aya, mwaga pipi, mwaga pipi. Mwaga pipi. Mwaga pipi, mwaga pipi. Mwaga pipi. Mwaga, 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 mwaga. Mwaga pipi. Kinatufaa, kinatufaa chama chetu. Tunakipenda, tunakipenda chama chetu.
Rushwa chamani ganzi, mmeshindwa itatua. Nyie mwajali yenu kushika hizi nafasi, nani mwachia chama? Kila mmoja na kwake. Sami nduguye Chimbi, chama mmekipoteza.
Mimi naitwa Grace Matias, ni katibu wa UWT tawi la Kalangalala, mtaa wa Nyanza. Uchaguzi kwa kweli ulivyoenda sio kwanza, tulikuwa kwenye uchaguzi mpaka wanatangaza majina nani kula za wagombea, lakini kufikia saa 12 kwenda saa 1 umeme ukazimwa, pakawa giza, wakati ndo watu wa kuhesabu kula. Tulishangaa sana, ni jambo la kusikitisha. Kwa nini umeme usizime saa 12, usizime saa 10 au saa 9, wakati wa kuhesabu kula ndio unazima? Basi lakini kabla ya uchaguzi hapo rushwa zilitembea, tuliona watu magari yalisongamana saa 11 watu wanagawa rushwa. Sikujua kama maskari walipita hapa, lakini nikaona maskari wamepita hapa na bodaboda, kuna akina mama walikimbia. Baadaye nikaona msongamano wa magari kama 11 yakienda kwa mtu fulani. Kweli walienda, niliona nikachungulia, sababu nyumbani kwangu ni barabarani kabisa. Niona vitenge vinagawa, kwa kweli watu waligawa vitenge, ni marobota vilishushwa vitenge. Kwa kasema kuna nini hapo? Ikabidi sema kuna nini hapo, nikachungulia. Hasi kwa kweli vitenge walikuwa wanagawa, kila mtu alikuwa anagawa na pesa.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Sasa nasema ni vizuri sasa wakasikiliza wananchi wanasemaje. Msipuuze kabisa hiyo. Ndio. Na hiyo nasema nasisitiza. Msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili ni letu tu, ni letu tu. Mnatoka kwenye kikao cha halmashauri kuu, alafu wenyewe tu mnakwenda kwenye pale pale, mnakwenda kwenye kikao cha wateuzi, wanateua mmoja, mnasema kiulizwa kwa nini, mnasema si letu tu. Lenu hamteui katibu wa chama, Mnateua mtu awe rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri msikilize wananchi wanasema nini juu ya watu wenu hao. Msipuuze maoni ya wananchi hata kidogo. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu akisaidia kupanguza machozi. Na ninachosema kwa ninachowaambia CCM nawaambia vile vile na vyama vingine vile vile, lazima msikilize wananchi wanasema nini, kwa sababu kama wote ni sawa na wananchi wanampenda mmoja katika hao kuliko wengine, basi huyo ndiye anayefaa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Hii nyingine tena kwa wote watu wanaopendana. Hii nyingine tena kwa wote watu wanaopendana.
Usiku wa leo naweka wazi ninavyokupenda wewe, African beautiful girl, kwa kweli umeumbika. Uzuri wako nje paka ndani, majirani wanaona kero. Changu chako yani burudani, kwa kweli nimefall in love. Nimezunguka kila bara kama wewe sijaona, niko radhi kutupa pesa mali tukazunguke dunia. Marafiki, baba, mama, nimeshapata chaguo langu, tunafunga ndoa, tutaishi kwenye shida na raha.
Shairi hili la chama mmekipoteza limeandikwa na kutayarishwa na Adeladius Makwega wa Mbagala.
Wenye roho mbaya pelekeni habari. Ayawi, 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 leo yamekuwa vishawishi tamaa. Mola Baba bado tulinde, mwongozo wako ni nguzo kubwa sana kwenye ndoa yetu. Baba, mama, nimeshapata chaguo langu, tunafunga ndoa, tutaishi kwenye shida na raha.
Hey. Sombi kweli ni kwache napo kwa viapo vyote, tafsiri ya hili goti ni ahadi ya kuzeka wote. Unielekeze kama utahisi nakosea, nivute unirudishe kama ukiniona napotea. Mama wa familia, basi kiguna njia, unitunze mino nangu ambao ni wanao pia. Na nisikia yanakuingia.
Mimi na wewe ni jeshi, wezi tushinda dunia. Na I mean it, darling, let's do this. Tusukume siku miezi miaka, promise you gon' love it. Ingekuwa amri yangu hata kifo kisingetutenga. Nisha sona kiumbe mwingine zaidi mimi na wewe maisha.